Mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi chako Ujue Mtaa Wako, asubuhi ya leo katika pitapita nimebahatika kukutana na mtumishi wa Mungu. Na huyu mtumishi wa Mungu kwanza ana sifa kama tatu. Kwanza ni mwalimu, yani anadili na mambo ya kijamii. Pili ni MC kwenye sherehe mbalimbali, kuwe na harusi, send party, msiba za kiserikali zote anafanya. Lakini pia anatoa huduma ya kiroho, ana kanisa maeneo ya Kinyantila. Kwa hiyo leo katika pitapita nimebahatika kukutana naye mtumishi wa Mungu MC Amos. Habari asubuhi.
Nzuri, habari yako hapo ndugu mwema?
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Nashukuru kwanza kuona uhai na unapumua kwa vizuri.
Nashukuru.
Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nataka kujua vitu vichache kuhusu huduma zako, kuwa wewe ni mwalimu, wewe ni MC, lakini pia ni mchungaji.
Sawa.
Unaonekana unajishughulisha sana.
Ndio.
Umeuarrange vipi muda wako na kuweza kukaa vitu vyote kwa wanafunzi wasilalamike, watu kwenye sherehe wasilalamike, na pia huduma za kiroho kanisani zote unazihenda vipi?
Nashukuru kwa swali lako. Kwanza fahamu hivi, tuna masaa 24. Tuna masaa 24 ya labda nianze kwa kusema kwa jina naitwa mtu wa Mungu, mtumishi Amos Kyando. Nina huduma yangu pale Kitunda. Mwandishi, swali lako la muda, tuna masaa 24 ambayo tumepewa kwa siku. Mimi ninafanya kazi masaa zaidi ya 20, ninalala masaa 4. Mgawanyo wangu wa majukumu uko hivi: ninapoamka asubuhi ninatumia masaa 9 ya awali yale kwa shughuli za kiserikali. Masaa 3 ya jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 3 usiku hapa ninatumika kwenye majukumu ya kiroho. Usiku wa manane natumia masaa machache sana kulala, mengine yote nayatumia kwa kujiandaa. Lakini ukija kwenye shughuli zetu hizi zingine za UMC na sherehe kadha wa kadha, mara nyingi haziingiliani na ratiba za kazi, kwa sababu hizi sherehe mara nyingi tunazifanya weekend, lakini pia tunazifanya usiku. Kwa mfano harusi ni siku za Jumamosi. Jumamosi napo ni kuanzia saa 1. Mimi naweza kufanya hiyo kazi mpaka saa 4 usiku, saa 6 usiku, lakini pia asubuhi saa 11 asubuhi siku ya pili nikaingia kwenye majukumu ya kiroho. Kwa hiyo kwangu mimi ninatumia muda, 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 muda,
Unacheza na muda, unacheza na muda. Lakini mtumishi wa Mungu, ninachoamini, okay, hili la kiserikali najua kweli utaweza kubalance.
sishindwi.
Sasa assume upo kwenye sherehe, upo ukumbini, kuna mtu anahitaji huduma ya kiroho kuombewa, si unajua maana tumeona watu wengi Tanzania, watu wengi wanahitaji maombi, wanapitia mapito mengi. Kwa hiyo hiyo ikitokea, ni unafanyaje fanyeje ili uweze kukava kote?
Kwanza kabisa mimi kama mtumishi wa Mungu ninafanya kazi kama minister. Nina watu wangu wengine ambao pia nao wamefunzwa kutumika kama mimi.
Amen.
Kwa hiyo ni kwanza binti yangu Abigail unamfahamu.
Naam, naam, naam.
Ni kazi, yule mtoto anapiga kazi. Naweza kusema hebu mhudumie huyu. Na mimi nikiwa nimekaa pembeni naangalia. Nimetrain watu wangu pia. Nimetrain mke wangu, nimetrain watoto wangu na watu wengine pia ambao nahudumu nao, nao wanaweza kutoa huduma ile ile ambayo baba angeweza kuitoa.
Naam.
Mimi sio mwanzo mwisho wa huduma, ninao wenzangu pia ambao nafanya nao.
Asante sana, swali lako umenijibu vizuri, mimi mwenyewe nimelielewa.
Ndio.
Nilikuwa nataka nione, je, unasimama wewe kama wewe au una watu wengine ambao wanaweza kutoa huduma ya kiroho? Tumeona kuna watumishi wengi, mmoja alikuwa anajiita Dominic Kiboko ya Wachawi, ambaye mpaka sasa hivi amewapiga hela nyingi wa Tanzania na bado anaendelea kutupiga, ni kutokana na ujinga tulionao na upeo mfupi wa kufikiri, tunaibiwa kizembe kizembe kizembe.
Kiboko ya wachawi. Jinga, ujinga, ujinga wa kiroho. Ndio. Jinga.
Ndio maana nikabidi nikuulize.
Huduma za kiroho hazina malipo.
Lakini ninashukuru kwa kuweza kuarrange muda wako na ukaenda vizuri na mambo yako.
Ndio.
Tukumbuke kuwa zamani walimu walikuwa wanadili na kazi moja, ndio maana mambo yao yalikuwa yanayumba, lakini sasa hivi ukikutana na mwalimu anaendesha Prado usishangae, ndio kama hivi anakwambia ametenga muda wa kazi, lakini pia anatoa huduma za kiroho kama alivyoshukiwa na Roho Mtakatifu, lakini pia ni mjasiriamali kwenye kazi za UMC.
Ndio.
Kwa hiyo tunawashauri na wengine mlioajiriwa serikalini, usistiki na kazi moja, balance muda, kazi ni nyingi na mambo yanaenda sawa.
Muda, muda, muda.
Mimi naomba nikushukuru mtumishi wa Mungu na nikutakia asubuhi njema, uingie kwenye mapambano kama ulivyoniambia.
Asante. Asante, nashukuru pia.
Sasa hivi una vipindi, lakini jioni unakuwa kwenye huduma sehemu nyingine.
Nina vipindi. Jioni niko live kwenye vipindi vya kiroho.
Jitume mtumishi Mkinga mbishi hapa mjini anaitwa Amosi Kyando kutoka Usi.
Kyando.